We will not accept. NACONEK is there to stay.
Mwanaharakati wa kisiasa Richard Otieno maarufu Molo President aliyeuawa na watu wasiojulikana Januari 18 atazikwa nyumbani kwao kaunti ya Siaya Februari tarehe 7. Kulingana na dadake Rosaline Otieno, ibada ya wafu itafanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya St Peters Elburgon tarehe 5 na mwili kusafirishwa siku itakayofuata. Hafla ya mchango wa fedha za kufanikisha mazishi yake ilifanyika nyumbani kwake Elburgon, ikihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa eneo hilo ambao wametaka vitengo vya usalama na uchunguzi kuhakikisha kuwa waliohusika na mauaji ya mwanaharakati huyo wamekatwa na kupatikana na hatia na kuchukuliwa hatua.
Ikuwe na bidii iweze kushika hawa watu ambao waliweza kuua mwenda zake.
Hakuna mtu ako na ruhusa ya kutoa uhai kwa mtu mwingine. Uhai ni wa Mungu. Hakuna mtu ako na haki ya kutoa uhai. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, I hope hakuna watu wanangojea twende tuzike kijana yetu alafu hii investigation ikwame.
Kitengo cha DCI, kitengo cha DPP washughulikie hili janga, manake tungependa tupate haki, tungependa tupate haki ya ndugu yetu.
Richi ni kijana ambaye alikuwa mtu ambaye anaongea, mtu outspoken, na akiona jambo linaenda vibaya anaongea, lakini haiwezekani ati kwa sababu mtu ametoa correction kwa serikali ama ameongea mambo ambayo yanaweka laini, mtu anauliwa.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatufikisha katika sehemu yetu ya mapumziko. Tuingie madukani, tunarejea na taarifa zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.